Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ala kulli hal, hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi'u mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi lijalali wajhika wa adhimi sultanik. Subhanak la nuhsi thanaan alayka anta kama athnaita ala nafsik. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi masabiha al-ghurar. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Awali yoyote nitambue viongozi mbalimbali, mashekhe mbalimbali, maimamu mbalimbali, walimu mbalimbali waliohudhuria katika hadhara hii adhim ya Mtume Muhammad. Tunaye Shekhe Msafiri wa Kitumbo kutoka kule mkoani Shinyanga, kipenzi cha wanamwanza. Pale tunapomuona katika hadhara zetu maeneo mbalimbali, wanamwanza tunapata faraja sana, na hivyo tuendelee kumwombea dua, Allah azidi kumpa afya njema. Lakini pia tunaye mwenyekiti wa halmashauri ya mkoa wa Mwanza, Ustadhi Twaha bin Bakari mwana wa Utali, yuko hapa. Tunaye kadhi wa wilaya ya Nyamagana, kakaangu Sheikh Fadhil Salum Ndumihu, na mara nyingi tunapomuona katika hadhara mbalimbali huwa yeye ndo mwakilishi wa shekhe wa mkoa kama shekhe wa mkoa hakuonekana. Lakini pia katibu wa kadhi tunaye Sheikh Musa Rajab, namuona Sheikh Salum Bweta, japo kajificha mbali, nimekuona shekhe. Ndugu zangu na viongozi mbalimbali, kwa ufupi niseme itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu katika imani, i'lamu ahbaba rasulillah, ja'alana Allahu wa iyyakum wa waffaqana Allahu wa iyyakum min almusallina ala nabiyi alkarim. Enyi ndugu zangu katika imani, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kabla sijasema lolote, kwanza nimpongeze katibu wa baraza la mashekhe wa mkoa wa Mwanza Alhaji Sheikh Othman Masasi kwa kutudumishia uradi huu bora miongoni mwa nyiradi. Sheikh Masasi, Allah kuhifadhi wewe pamoja na Markaz al-Habshi kwa kazi kubwa mnayoifanya katika mkoa wa Mwanza, mmekuwa ni kiigizo chema. Ndugu zangu katika imani, naomba nizungumze kwa muda mchache sana. Tupo katika hadhara ya kumtukuza na kumuadhimisha na kumtangaza kiumbe ambaye ni bora kuliko viumbe wote, Imamul Anbiyai wal Mursalin, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Swala ya Mtume ina faida nyingi sana, na kama bado hujazijua faida hizo, ni kuombe wazengee mashekhe, utafaidika juu ya salatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam.
Jamani, mswalie Mtume mwangu mwangu.
Wa annaha min a'dhami asbabil barakati fi rizqi. Jambo tunalolifanya hapa na katika viwanja mbalimbali ndani ya mkoa wetu wa Mwanza na nje ya mkoa wa Mwanza, ni kuibieni siri tu, na kuna watu maisha yao wanayoyaishi wakati mwingine tunaona ni maisha ya fahari, maisha mazuri, na ukiwaangalia kwa nje huoni kazi wanazozifanya. Nikwambieni, wana kazi wanazozifanya, na kazi yenyewe ni kumtakia rehma na amani Nabii Muhammad. Moja miongoni mwa sababu kubwa ambazo zinazopelekea Muislamu kuwa na riziki kubwa na riziki ile ikawa ni riziki yenye baraka ni as-salatu ala nabiyil karim. Ni vikazi kama hivi, kithirisheni sana. Mmoja katika ulamai wa kitwariqa, na nikisema haya na imani Sheikh Msafiri anayejua sana, kuna sehemu moja aliyesema sana, anasema kwamba miongoni mwa mambo ambayo yanayokithirisha riziki, yanayofanya riziki ya mwanadamu ipatikane kwa njia nyepesi zaidi, mwanazuoni huyu alitaja mambo 10. Kwanza ni kathratul istighfar, kithirisheni sana kuleta istighfar. Jambo la pili akasema wa kathratul infaqi wassadaqati fi sabilil khair, kukithirisha utoaji, kutoa sadaka katika njia za kheri. Katika njia gani? Jambo la tatu akasema wasilatur rahimi, kujenga mahusiano bora katika familia. Na jambo la nne akasema birrul walidaini wa duau lahuma, kuwatendea wema wazazi wawili na kudumu kuombea dua wakiwa wako hai au wametangulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo la tano akasema adduau, kudumu na ibada ya dua. Jambo la sita akasema attaqwallahi wa tawakkulu alayhi, kumcha Allah lakini pia kumtegemea Allah. Jambo la saba akasema as-salatu ala nabiyil karim, kudumu na vikazi vya kumtakia rehma na amani Nabii Muhammadin. Na jambo la nane addawamu ala qiraati suratu rizqi, kudumu kuisoma sura ya riziki. Wama hiya suratu rizqi, ni ipi hiyo sura ya riziki? Wa hiya suratul Waqia. Ukiisoma kwa taratibu zake na kwa njia zake, fa wallahi thumma wallahi, huwezi ukalala njaa bwana. Utalala njaa kama wewe ni mvivu wa kuyafanya mambo kama haya. Na jambo linalofuata ni ilzamu qadai hawaiji nas, Kujilazimisha kutatua kero za wanadamu wenzako. Na jambo la mwisho ni ashukuru ala Allah, kudumu kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa katika mambo 10 haya, mkao huu tulionao ni mkao wa kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin. Hebu tuingie tumuone Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, yeye mwenyewe anatuambia nini juu ya vikazi kama hivi. Katika hadithi ambayo ameipokea Imamu At-Tirmidhi, yeye kaitoa kwa Ubay ibn Ka'bi annahu qala jaa rajulu ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqala ya rasulallah inni ukthiru alayka salati fakam aj'alu laka min salati. Moja katika masahaba, sahaba huyu Ka'b, Ubay ibn Ka'bi alikuja kwa Mtume Muhammadin, kisha akamwambia, ewe mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, mimi katika ibada zangu, ibada ambayo nimeshika na naifanya kwa wingi sana ni kukutakia rehema na amani. Kisha akamuuliza, fakam aj'alu laka min salati, niambia ya Rasulullah, wingi wake nilete kwa idadi gani? Kuna mashehe humu, wallahi baadhi yao nawajua, kimwona kwa nje yawezekana ukamdharau, lakini wanafanya kazi kubwa, na kazi yenyewe wanadumu kumtakia rehema na amani usiku na mchana. Ukawaona wanatembelea magari mazuri, ukawaona wanajenga majumba mazuri mazuri, ukawaona wanaoa wake wazuri wazuri.
Obunyasi bukasujudu, amabare gakaterana, ebiti yaonekainamo, ebintu byona bikashanshamura bikashanshamura. Sallu ala nabii.
Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, baada ya kuulizwa suala hili, sikiliza majibu alomwambia Ubay bin Ka'bi, akasema ma shi'ta, niswalie kadri uwezavyo, kiasi utakavyojipangia fanya. Sahaba yule akasema arrubu ya Rasulullah, robo nzima ya ibada yangu nitenge kwa ajili ya kukutakia rehema wewe. Faqala Rasulullah, Mtume akasema ma shi'ta fa in zidta fahuwa khairul lak, nitakie rehema na amani kadri uwezavyo, lakini ukizidisha zaidi kheri ni zako mwenyewe. Faqala, sahaba yule akasema annisfu, nijalie ibada yangu yote nusu yake ni kukutakia wewe ya Rasulullah. Faqala ma shi'ta, Mtume akasema fanya kadri uwezavyo, fa in zidta fahuwa khairul lak, lakini ukizidisha zaidi kheri ni zako mwenyewe.
Swalie Mtume bwangu bwangu.
Faqala athuluthaini, sahaba yule akaendelea kumuuliza Mtume akasema ya Rasulullah, nijalie ibada zangu zote theluthi mbili yake iwe ni kukuswalia tu, wasemaje ya Rasulullah? Faqala ma shi'ta fa in zidta fahuwa khairul lak. Rasulillahi akamwambia nitakie kadri uwezavyo, lakini ukizidisha bado utakuwa unajizidishia kheri mwenyewe. Faqala, sahaba yule akasema faaj'alu laka salati kullaha ya Rasulullah, Mimi ibada zangu zote nazijalia kuwa ni kukutakia rehema na amani wewe. Maisha yangu yote, ibada zangu zote nimezitenga ziwe ni kupitia swala zako ya Rasulullah. Sikiliza majibu ya Mtume Muhammadin. Mtume anamwambia, endapo kama utayafanya hayo, idhan tukfa hammuka wa tughfaru dhambuka. Swali ni Mtume. Mtume anamwambia sahaba yule, inakuwa ni ajabu, mtu yupo kwenye kikazi, kikao ambacho anatajwa mbora wa viumbe, halafu anaonekana ana huzuni huzuni, ana kero kero. Yawezekana hukuja kwa imani na kwa ikhlasi katika vikao kama hivi. Miongoni mwa vikao vinavyoondosha mawazo, vinavyoondosha huzuni mbalimbali, vinavyoondosha hata madeni unayodaiwa na wanadamu wenzako, ni vikazi kama hivi vya kumtakia rehema na amani Mtume Muhammadin. Mtume anamwambia Ubayya ibn Ka'bi kwamba endapo kama utadumu na ibada hiyo. Ibada gani? Ndio hii tulionayo hapa. Safisheni nyoyo zenu. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa. Wakati unakuja ulinuia nini? Masasi aje akuone, au mwenyekiti wa halmashauri ya mkoa aje akuone kwamba ni wewe umehudhuria? Ikiwa malengo yako ni hayo, mwenyekiti atakuona, Masasi atakuona, na yatakuwa ndo malipo yako. Lakini kama umekuja kwa lengo la kumtakia rehma na amani Nabii Muhammadin, fa wallahi thumma wallahi una khairi nyingi sana.
Salia Mtume Muhammad hata kwa ugali na bamia. Sallu ala nabi.
Mtume anasema fa idhan tukfa hammuka, ukijilazimisha kumswalia Mtume utaepushwa na kero mbalimbali, utakingwa na mazonge mbalimbali. Na nikwambieni, tujilazimishe pale tunapopata taarifa za vikazi kama hivi, tutoke tuende tuvifuate, tutafaidika kwa mengi sana. Lakini si hivyo tu, watughfaru dhambuka bilbinai lilmafuuli. Sheikh Mansuri anajua, na dhambi zenu zitafutwa. Nani hana dhambi anyoshe mkono hapa? Ambaye hana dhambi msafi, nyosha mkono. Usishangae katika mkusanyiko kama huu tuko tabaka mbalimbali, vibaka wamo humu, wazinzi wako humu, walevi wako humu, swalihina wako humu, wavuta bangi wamo. Lakini kwa baraka ya salatu ala nabiyil karim tughfaru dhanbukum, madhambi yenu yatafutwa. Niwaombe ndugu zangu katika imani, tudumishe vikazi hivi, lakini pia kuvidumisha kwenyewe tuvidumishe kwa njia nzuri ambayo kwamba itatufanya tuyapate haya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wal afwa minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.